Isingeendelea. Mimi ningemwomba tu kwanza asaidie watoto. Kuna watoto wanapitia changamoto nyingi, lakini kuna watoto ambao wana vichwa vikubwa na mgongo wazi, wanahitaji bima. Yaani wanahitaji bima kwa sababu walezi wao masaa 24 wako nao, wanahitaji umakini kwa sababu kuna saa wanakuwa na matatizo kama ya kuanguka hivi nini. Halafu pia mbali na kuanguka wanahitaji ukaribu wa wazazi. Kwa hiyo wazazi wengi kwanza unakuta wamebaki wenyewe, hawana baba. Yaani unakuta wazazi wanawake wameachiwa wenyewe watoto. Kwa hiyo mimi ningemwomba Rais asaidie kusaidia kukatia wale watoto bima, ili angalau hata ikitapokea mtoto anaumwa, mzazi iwe rahisi yeye kumpeleka hospitali. Mfano kama charity ya mwezi wa 4 tunaenda kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Lakini sasa nilimwambia yule mama tunaomba tumenshenie matatizo yako ambayo unahitaji sisi tuyafix. Tatizo kubwa lilonitajia ni bima. Kwa sababu anakuambia leo hii yule mama amekaa pale nyumbani, huyu mtoto akiumwa anampeleka hospitali na nini? Na huyu mtoto akiumwa akipelekwa hospitali anahitajika hela. Lakini leo hii akiwa na bima yule mtoto pale nyumbani inamsaidia muda yoyote kuattend hata hospitali, kwa sababu anajua kabisa kwamba nikienda tu pale matibabu ni bure.